Wewe mwanamke, wewe una akili gani wewe mtoto wewe? Eh? Wewe una akili kweli?
Ganzi ganzi nashindwa hata kutembea, nateseka kwani utuoni mimi na mwanao, mali zimeku.
Jamani, askofu tulia hapo hapo, nisikilize basi nyimbo nayokwenda kukuimbia leo mbele za watu. Lakini ya kwetu Kigoma, si ndio? Yaani sikiliza, nakwambia ni tamu hiyo, watu wataipenda. Nisikilize, inasema hivi: Ngwichimana ifata nilije na ushobola kukitandukanya inza kukundana ubuzima bwanje bwose maze twibanile kushika nguvu. Sondoke bwana. Ondoka usiniache tena, mimi nishakupata, unataka unikimbie tena. Nakupenda, usiende. Nenda rafiki yangu, tulale kidogo. Nasikia la mwenzio. Sasa mbona unataka kwenda mbali na mimi? Mwenzio najisikia raha peke yote. Nakupenda mwenzio. Wewe ndo kipenzi cha roho, hakuna mwingine. Usiondoke, usiende.
Hey, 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 hey.
Tukifika mjini, break ya kwanza Sinza. Na nikifika pale Sinza pale unaambiwa na hela yangu hiyo, na nachukua mademu wawili nalala nao wote kwa pamoja. Hiyo inaitwa tu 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 sam sijui tu nini tu sam. Yaani.
Yaani wewe mwanangu, yani katika kichwa chako, katika akili yako ndio unawaza mjini tu kwa 700,000 yako hiyo hiyo.
Hapo sio 700,000 tena kwa sababu nishakulipa hela yako. Hapo nimebakiwa na mia hizi 4. Sijui umenielewa eh? Yaani na hizi 400,000 zikisha baki jina kwa ni uzembe. Bora tukazitumie mjini. Unafika pale mjini pale kidogo unakutana na Oprah mfano hivi. Eh? Unakutana na Oya. Unakutana na Rose Ndauka. Ha?
Sasa sikia mwanangu, wewe ujue mimi mwanangu sana ujue Kivala. Hiyo 400,000 mimi cha kukushauri twende tukachezee kamari ili kusudi iongezeke iwe hata milioni 2, milioni 1, hata tukienda mjini kule kuna mambo mengi ya kufanya, si unajua zile. Tunaweza tukafungua hata goli letu la kamari, tukawa tunachezesha kamari nini, tukazalisha hela, tukawa na hela nyingi, si unajua, au tukaambia Wachina tuletee madubu nini, tukayatega madubu sehemu yoyote, tukawa tunachezesha kamari tukapata msingi wa kutosha. Lakini sio kwa hiyo 400,000 twende mjini, tutaenda kuichamba ndugu yangu.
Sijakupinga familia, lakini kijijini hakuna kamari. Kamari za hela zipo mjini. Unaingia kwenye casino. Ukiingia mfano katika casino unakutana na Bill Gates mfano, unamkuta anacheza kamari, eh? Kaweka bilioni 6, bilioni 500, alafu oh, Kipara, is this where come? I come from you. Kamari na Kiingereza ndo unakula. Ila kamari huku unacheza kamari unamkuta Dulla Makabila. Nielewa, hapo lazima uliwe. Unaenda katika kamari unakutana na Sholo Mwamba, hapo lazima uliwe.
Afue kumbe mwanangu wewe bado una ndoto za abunuwasi, yani za kulala mchana mchana na kuota. Kwa sababu huwezi ukaniambia tu uende mjini ukacheze kamari na Bill Gates. Bill Gates yuko Marekani. Haya, hao watu wengine unawataja wote watu wakubwa wakubwa. Utawezaje kucheza nao kamari? Oya sikia mwanangu, wewe kutokana wewe ndo uloshika mpini au sio? Mimi nipo kwenye makali. Wewe ndo mwenye kibunda, wewe ndo mwenye mzigo. Mimi sikupingi hapo kwenyewe.
Hebu tulia. Sio wewe ndo mwenye mzigo, wewe ndo mwenye hela. Yaani huo mzigo unanichanganya. Mzigo wanao kina Posh Queen. Bata zinapatikana mjini. Alafu isitoshe mimi ndo mwenye hela sasa. Alafu mwenye hela ushauriwi.
Wewe unafikiri unaweza ukaenda kwa Moa sasa hivi ukaenda kumshauri nini? Mfano. Wewe unaenda unaongea naye nini? Una cha kuongea naye. Kwa hiyo sasa hivi level ulokuwa huna cha kunishauri. Zamani ndio ulikuwa una uwezo wa kunishauri. Sasa hivi mimi nina hela, nina 700,000. La ya kamari ucheze na matajiri. Hata ukiliwa ukigeuka upande wa nyuma ukimwambia Bill Gates, "Give me your $10," anakupa. Unageuka huku unamkuta Dulla Makabila naye kaliwa. Unageuka huku unamkuta Sholo Mwamba naye kaliwa. Dakika za mwisho unakuta Dulla Makabila anaforce kupiga show katika casino bila kuitwa, ili mradi apate hela endelee kucheza kamari. Kwa hiyo kamari ni akili, brain.
Mimi sikupingi mwanangu, si unajua na kusikiliza wewe.
Hapa safari tunaanza kesho asubuhi, lakini katika hiyo safari inapoanza, ndugu yangu, mimi nitalipa nauli ya basi. Lakini sio tena nafika kwenye basi ndugu yangu, tumeshuka sehemu ya kula, nimenunua vipaja vyangu, utakula kwa macho. Hapo angalia. Si nimekulipa hela yako?
Oya baridi kwenye swala chakula mwenyewe sina 300,000 zangu zile pale zile. Nitajipiga piga nini si unajua zile mpaka tufike huko mjini afu twende tukaone iko ambacho unakifikiria, je, kitakuwa kweli kitatimia?
Kwani wewe una ndugu mjini?
Sasa ndugu mimi niwatolee wapi ndugu yangu mjini? Hapa kwenye kijijini tu sina ndugu. Ndio nitakuwa na ndugu huko mjini?
Pale darajani Ubungo si unalala?
Kwa hiyo mimi ushanigeuza kama watoto wa Moroko kulala kwenye mitaro nini kwenye maji maji machafu nini. Oya mimi yaani usiniletee hizo pigo. Yaani tukifika kule sehemu unaolala wewe na mimi nalala hapo hapo. Hiyo imeisha mwanangu.
Wewe twende tu, nitakupangia chumba, acha nikuone huruma, nitakupangia chumba.
Haina noma, itafahamika huko huko.
Yaani leo huyu mwanamke atanikoma mimi nani? Nimelewa pombe, nimelewa pombe, nimekunywa pombe, nimekunywa pombe, nimelewa pombe, nimelewa pombe, nimekunywa pombe, nimekunywa pombe. Hivi huyu mwanamke nachukulia nani sijui. Huyo haya maisha ni magumu magumu balaa. Natamani kuyatia maji ili yaweze kuolowana, lakini ananipanda kichwani. Wewe nani? Eh? Wewe huwezi kunitishia mimi. Yaani unanitishia mimi? Wewe unanitishia. Wewe huwezi kunitishia. Kamwe nakwambia unitishie. Yaani wewe ukija unavyotaka na mimi nataka ninavyotaka. Wewe yeah. Oyo kwa kipindi kile mimi silewi. Aisee, nitaka nikupige wewe, nikupige nikupige mpaka useme mama yangu wewe. Sababu mimi na nguvu. Unaona? Na nguvu za kutisha. Yaani zile zile za kupiga zile za kupiga. Wewe unasemaje? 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 Unajua huu mtaa wote huu mimi ndio baba lao. Mtaa huu wote baba lao. Nani kama mimi? Nani kama mimi? Nani kama mimi? Aje. Aje, nani? Jitokeze, jitokeze, jitokeze. Wewe, jitokeze, jitokeze, jitokeze. Wewe, wewe, wewe. Mbwa wewe.
Halo. Oh, habari yako mwanasheria? Sawa.
Lakini mbona taarifa imenijia usiku namna hii? Ni habari njema sana kwangu, lakini huku kwetu nilipo ni kijijini, mwanasheria. Wow, ni taarifa njema sana. Lakini hii taarifa imenijia usiku sana. Sijajua itakuwaje. Hakuna neno. Nitajitahidi kufanya hivyo. Ila kwa kukwambia tu, huku usafiri unaanzia saa 8 mchana. Na basi ni moja tu huku kijijini kwetu. Sijajua kama nitapata tiketi, lakini nitapambana kwa kadri ya uwezo wangu ili niweze kufika. Sawa, nashukuru sana mwanasheria. Asante.
Oh. Michezo ya kudanga, ushawishi na club pombe.
All in.
Oh.
Yaani leo huyu mwanamke atanikoma mimi nani? Nimelewa pombe, nimelewa pombe, nimekunywa pombe, nimekunywa pombe, nimelewa pombe. Ya kisimu changu cha China.
Yaani wewe mwanaume, asubuhi umetoka hapa, hujaacha hela matumizi, alafu unanijia umelewa.
Wewe usiojua sio leo tukikaba tunapata ofa. Ofa babu kubwa. Unasemaje?
Wewe mwanaume unajielewa kweli wewe? Yaani unasikia hicho unachokiongea kweli wewe? Wewe mwanaume unanitafuta nini lakini?
Nachokutafuta ni iko iko. Iko iko nachokitafuta mimi.
Hivi wakiitwa wanaume wewe na utatoka kujiita ni mwanaume?
Aya. Yaani oyo kangu. Oyo ntusi mimi. Wantusi. Yaani oyo unanivunjia heshima. Oyo kunaambia mimi nani? Eh? Wewe. Nitakutia vibao. Yaani wewe mwanamke, wewe una akili gani mdogo wewe? Eh? Wewe una akili kweli? Wewe. Achana. Wewe shukuru na kuogopa Mungu tu. Bila Mungu, yeye kupiga kibao na kupiga kibao. Kenge. Yangu jaji. Kyangu joto.
Toka hapa.
Wewe ni mke wangu. Wewe si chochote, joto haya.
Mikosi gani hii jamani? Yaani wenzangu wanapata waume wazuri, wanakidhi mahitaji, lakini mimi sasa. Ah! Mungu, vitu vingine nipunguziege. Ah! Hebu muangalie sasa. Kubwa zima alizambui.
Hivi jamani. Umekuja na gari la taka.
Hapana. Nimemleta huyu, nimemwona njiani anahangaika hangaika. Ingali alishatuambia kwamba anakwenda nyumbani kwao. Hivyo basi, nikaona si vyema kumwacha mtaani adhalilike wakati alikuwa anaishi hapa. Ndio nimemleta ili niweze kumsaidia, kumtafutia daktari wa saikolojia ili aweze kuwa sawa.
Hivyo mbona vonuka? Kwa hiyo umeamua kuniletea mzoga nyumbani, si maana yake SWABRI. Kingine huyu alishatoka kwenye hii maya. Karudi hapa kufuata nini tena? Unajifanya wewe msamaria mwema, kwani huyu hana ndugu? Hana ndugu? Usiniguse bana, usinitie uchafu mie. Angalau avonuka utafikiri kashimo la choo. SWABRI mwanangu, matatizo nayapenda. Kwa hiyo mkandarasi wa taka au kulikoni?
Kunuka ni kwa sababu alikuwa mtaani, nimekwambia. Na kama unavyomuona na matatizo, ataoga, atakuwa safi.
Maana sio kwa kunuka huko. Nzi hata alikotokea maskini ya Mungu. Jamani, kadampo. Au tuko jangwani hapa? Bana SWABRI, naomba mtoe mtu wako. Yaani utaki huyo sio ataondoka, usitaki ataondoka. Huyo aondoke. Mimi simhitaji kabisa. Yaani simtaki. Kwa nini unapenda kujibebesha mizigo wewe? Wewe kwa baba paroko. Kila mtu anataka kumhudumia. Nachoka bwana, mimi sasa unanikera bwana SWABRI bwana. Mbona ukusanyi ndugu zako kijijini ukaja kuwaleta hapa? Unawakataa.
Unajua mama, siku zote umekuwa ukiwa mtu mwenye roho ngumu sana. Sikuwahi kuona hata siku moja unaishi na mtu kwa faida. Yaani mtu mwenye kitu na wewe ndo anataka awe mtu wako wa karibu. Sasa mimi nasema hivi, siwezi kumwacha mtu ambaye namfahamu na mtu ambaye alikuwa msaada mkubwa kwetu ateketee kwa sababu yako, eti wewe hutaki. Hivyo basi hapa hataondoka, ataendelea kukaa mpaka atakapopata matibabu.
Huyu ataondoka. Wewe naomba ondoka. Toka ulikotoka. Jamani, angalau anaponuka kaa beberu vile liko kwenye banda. Kitu gani hivi? Kutaka kutuletea utia isugu tu hapa nyumbani.
Pole sana Menina kwa yote aliyokukuta.